Wewe, basi kuna mtu kinamfaidisha. Kwa maana hiyo, wewe unapokuwa unaishi kwa kutabirika kwamba tukimtaka tunampata mahali fulani, kitu fulani tukikitaka tunakipata kwa mtu fulani, mtu fulani ukimwambia hakatai, ukitaka kukopa nenda kwa fulani, ukitaka kuazima nenda kwa fulani. Kutabirika kunafanya manipulation ifanye kazi kwako bila shida yoyote. Umenifahamu? Na hichi ndo kitu ambacho manipulators wengi wanakipenda kuhusiana na watu. Yaani hakuna mtu mwepesi kutumika na kufanyiwa fitna na mambo mabaya kama mtu ambaye anatabirika movement zake zote. Mtu yeyote unatakiwa uishi kimkakati, uwe na strategy unapoishi kwenye maisha yako. Uwe una uwezo wa kuamua kwamba leo sitoki na shughuli ambazo lazima nizifanye nizimalize, kwamba leo sitakanyaga hapa wala pale, lazima nifanye mambo yangu kwanza yakae vizuri. Hata ikitokea umepigiwa simu na mtu ambaye anaamini muda wote akikutaka anakupata, inatakiwa umshangaze kwa kukataa na kusema hapana bwana, mimi nina mambo yangu.